Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 12 na kichwa cha somo kinasema Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Na kabla hatujaendelea tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tazama muda huu tunasoma mafundisho yako, tusaidie yatubadilishe maisha yetu. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu letu ni katika Mathayo 25 fungu la 6, nalo limeandikwa, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Ujio wa Kristo kama kuhani wetu mkuu katika mahali patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya utakaso wa hema takatifu unaoonyeshwa katika Daniel 8 fungu la 14. Ujio wa mwana wa Adam kwa mzee wa siku kama unavyoonyeshwa katika Daniel 7 fungu la 13. Na ujio wa Bwana katika hekalu lake uliotabiriwa na Malaki ni maelezo ya tukio lile lile, na tukio hili linawakilishwa na ujio wa Bwana harusi katika harusi ulioelezwa na Kristo kwa mfano wa wanawali 10 wa Mathayo 25. Katika msimu wa kiangazi mwaka 1844, tangazo tazama bwana harusi amekuja lilitolewa. Matabaka mawili yaliyowakilishwa na wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu yaliibuka hapo. Tabaka moja ni wale waliotazamia kwa furaha kutokea kwa Bwana wao, na ni wale ambao walikuwa wakijiandaa kwa bidii kukutana naye. Tabaka jingine ni lile ambalo kwa kusukumwa na hofu na kwa sababu ya kwenda na kutenda kwa miemko waliridhishwa na nadharia ya ukweli, lakini hawakuwa na neema ya Mungu. Katika mfano, wakati bwana harusi alipokuja, wale waliokuwa tayari waliingia pamoja naye harusini. Ujio wa bwana harusi unaonyeshwa hapa unatokea kabla ya harusi. Harusi inawakilisha tendo la Kristo kupokea ufalme wake. Mji mtakatifu Yerusalemu mpya, ambao ni mji mkuu na mwakilishi wa ufalme, unaitwa bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Malaika alimwambia Yohana, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho, akasema nabii, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo 21 fungu la 9 na la 10. Kwa wazi ndipo bibi harusi anawakilisha mji mtakatifu na wanawali wanatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Ni mfano wa kanisa. Katika Ufunuo, watu wa Mungu wanasemwa kuwa wageni katika karamu ya harusi. Ufunuo 19 fungu la 9. Ikiwa wao ni wageni, hawawezi tena kuwakilishwa kama bibi harusi. Kristo kama alivyotajwa na nabii Daniel atapokea kutoka kuwa mzee wa siku mbinguni mamlaka na utukufu na ufalme. Ataupokea Yerusalemu mpya, makao makuu ya ufalme wake ulioandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Daniel 7 fungu la 14 na Ufunuo 21 fungu la 2. Baada ya kupokea ufalme, Yesu atakuja katika utukufu wake kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana kwa ajili ya watu wake wanaostahili kushiriki katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. The Great Controversy, ukurasa wa 426 na 427. Tafakari zaidi, itakuwaje nitakapokula chakula pamoja na Yesu peke yetu, mimi na yeye?